Yes bwana, karibu na ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kupitia Bentv Media, timu ya ushindi, media yako pendwa kabisa kwa ajili ya kuweza kupata updates mbalimbali na kile ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba jana kuna mchezo ulichezwa wa ligi kuu ya NBC, kiporo hiki cha TRA dhidi ya Simba Sports Club, na matokeo yalitoka bila kufungana kwa timu zote mbili. Nazungumzia mwenyeji TRA pamoja na mgeni Simba Sports Club. So mambo yamekuwa ni mengi sana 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 baada ya mchezo huo kutamatika. Baadhi ya wachezaji Chobwedo inasemekana kwamba Dar es Salaam Africa wanamhitaji na wapo katika hatua za awali kabisa kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hiyo ya wananchi. Sasa kuna mambo mengi sana yametokea, wachambuzi mbalimbali pia wameweza kukomenti kwenye matokeo hayo na baada ya mchezo pia kutamatika na kupitisha katika wachambuzi mbalimbali. Dominic Salamba pia ni miongoni mwa wachambuzi ambao wameweza kutoa maoni yao namna ambavyo jinsi mchezo ulivyoweza kuchezeka na effect yake kwa Simba Sports Club na faida kwa Yanga. Lakini pia chuma cha Mjerumani tutamwangazia, bila kusahau baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wao wametoa maoni yao baada ya huu mchezo kuweza kutamatika. Mambo yamekuwa ni mengi katika klabu ya Simba Sports Club. Mvutano kati ya Mo Dewji pamoja na Jayrutty umezidi kushika kasi, wengine wanasema ndio chanzo cha migogoro au kutofanya vizuri kwa klabu ya Simba Sports Club. Baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na matajiri hawa wawili, inasemekana wengine wanadai mishahara yao, wengine wanahitaji kuweza kupata nafasi, lakini kocha ana chaguo lake. Haya yote tutasikia nini ambacho wamezungumza mashabiki hawa pamoja na wachambuzi wetu ambao wao wametoa maoni yao. Karibu sana, mimi naitwa Beni, mchambuzi bora kabisa ambaye nakuletea hapa updates mbali mbali. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kuwa mwanafamilia wetu wa hapa. So tukianza na Dominic Salamba, yeye ameweza kucomment baada ya mchezo kutamatika, kuongea kile ambacho alichoweza kukitazama dakika 90 za mchezo, na hiki ndicho ambacho tunaenda kukiona hapa. Maoni yake ni yapi kwenye hili?
Nyekundu hapana, ni kama mwamuzi alikuwa na hasira.
Okay.
Mwamuzi alikuwa na hasira, ni kama vile mwamuzi akuridhishwa na mwenendo wa mechi, ni kama vile mwamuzi akupenda yale ambayo alikuwa anayaona, ni kama vile mwamuzi alitamani kuona Simba wakipata goli, kwa sababu baada ya muda kuwa unaenda, waamuzi wakaanza kuwa frustrated.
Yes.
Yaani unakuta kwamba mwamuzi badala uanze kuwa makini na kuseti kwenye mechi, uweze kuona mechi inaendaje, matukio matokeo yakiwa hayapatikani, mwamuzi ana panic.
Yes. Yep. Yes.
Yaani kasha paniki, anaanza kuwa mkali kwamba kwa nini matokeo hayapatikani, yaani as if kama kuna kitu ambacho anadaiwa, yaani unashindwa kumuelewa.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kwa mchezaji ambaye alikuwa na kadi ya njano, mchezo ambao uko so tight kwa dakika zile, ile faulu ilikuwa ni mgongano wa kawaida na mtu kaenda akajigonga, ilikuwa unakwenda unamueleza kwa bwana, wewe una kadi ya njano, matukio kama haya sio sahihi, na imetokea baada ya movement of the ball, lakini kwenda kutoa red cards maana yake ilikuwa ni kama afadhali umeonyesha kazi toka nje.
Yes. Yes.
The same scenario ndio ameenda kufanya nani Kibabage kwa Chobwedo dakika za mwisho, hajatoa hata kadi.
Yep. Chobwedo, yes.
Unaona? Kwa hiyo very biased, haikuwa sahihi, lakini pia unaweza ukaangalia hata matukio mengine ya line 1 na line 2 baada ya kuwa, kwa sababu mara ya kwanza they were just to become fair, wakiamini kwamba pengine Simba atapata goli, lakini kadri muda unazidi kwenda ni kama wakaanza kuchanganyikiwa.
Yes. Yep.
Ukiona hata movement ya mwisho ya kumaliza mpira, maana yake line 2 alikosa direction, yaani mchezaji wa Tabora TRA kafanyiwa foul.
Yes. Yep.
Ni muda ambao Simba wanatakiwa kupata goli dakika za mwisho, TRA wako pungufu, mwamuzi anashindwa kunyosha kibendera kuelekea mechi, mpira uelekee wapi.
Yes. Sahi.
Kwa hiyo anaanza kuangalia uelekeo wa mwamuzi, mwamuzi naye kaona aibu kamaliza mpira. Kwa hiyo nafikiri kuna waamuzi walikuwa kwenye pressure sio ya nini, yani hawakuwa vizuri.
Yes.
Binafsi nimesikitishwa kwa sababu nilitegemea pengine kwa muono aliouona wa kukataa ile goli wangeendelea nao.
Yep.
Tunachokitaka ni fairness. Yaani kama Simba ina deserve kuweza kushinda, ishinde kwa sababu ina deserve.
Yes.
Lakini kama timu nyingine inataka kuweza kushinda, yani isiwe ni haki ya Simba na Yanga na Azam pengine kushinda hata kama uwezo ni mdogo.
Yeah.
Yaani tuone kama mtu kama anataka kufungwa siku hiyo afungwe. Yaani anataka kufungwa afungwe.
Yeah.
Apate sare apate sare. Ashinde ashinde. Sasa ikiwa unaingia na mentality kwamba lazima lazima lazima, ndio unakwenda kulazimisha matukio ambayo hayakuwa fair. Kuna fouls kibao ambazo alikuwa anaweka kwenye nje ya eneo la TRA hazikuwa sahihi, mtu hajaguswa, limesegea anakwenda anaanguka mwenyewe, unalazimisha iweze kuwa foul.
Yeah.
Sasa binafsi mimi inanishangaza kwamba Waamuzi wanakuwa wana pressure ya nini?
Yes.
Yaani pressure hiyo, pressure kubwa wanayopata ni ya nini?
Ndio.
Kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Yaani wewe kutoka mechi ikiwa iko bila bila, Simba hajashinda, wewe una kama mwamuzi uliplay part yako kwenye mechi ya mchezo wa mpira zile sheria 17, haya mengine sio ya kwako. Sasa ukiingia na wewe kutaka kuwa sehemu ya kama shabiki, it's unfair na sio kitu kizuri.
Yes.
Kuna kitu kinaendelea kipo chini kwa chini. Hiki kitu kinakuja kuathiri timu.
Kitu gani?
Kuna kitu kinaendelea. Kuna baadhi ya mashabiki wanaleta kama mpishano wa mawazo wa viongozi au wa matajiri ndani ya Simba. Leo hii utakuta huyu influencer anasimama na mnadi tajiri huyu. Nakwambia ukweli, Jayrutty kazi yake Simba ni yani kachukua dhamini kutengeneza jezi na vifaa vya Simba. Jayrutty akisajili mchezaji ni bonus. Mohamed Dewji ndio mwekezaji wa Simba. Lakini kuna watu wanataka kutetea competition. Sisi tunajua Jayrutty kazi yake nini Simba, tunajua Mo kazi yake nini Simba. Jayrutty akimleta mchezaji kaleta kwa ajili ya Simba, hajaleta kwa ajili ya kampuni yake. Mo akisajili mchezaji kaleta kwa ajili ya Simba, sio kwa ajili ya kampuni yake. Mohamed akitaka kujenga kiwanja anajenga kiwanja kwa ajili ya Simba, sio kwa ajili ya kampuni yake. Jayrutty akitaka kujenga kiwanja anajenga kwa ajili ya Simba. Ila hizi competition zinazoleta ndio haya matatizo timu yetu inaweza kudrop. Kuna vimgogoro kwa chini kwa chini. Hivi vimgogoro tuachane navyo. Mashabiki, my friends ambao wenye nguvu, tuache kuchonganisha matajiri. Tuache kuchonganisha matajiri. Jayrutty ni mzabuni wa Simba, Mo ni mwekezaji wa Simba. Kila mtu tunajua cheo chake ni nini. Mama kuniambia si nani je nani zaidi, si Mo zaidi.
Na kazi yake.
Mimi ukiniambia nani zaidi Mo na Jayrutty, mimi nitachokujibu Jayrutty ni mzabuni, Mo ni mwekezaji. Sasa ndio utajua weke mzani nani zaidi nani sio zaidi. Ukileta competition yako kwa maslahi yako, kwa njaa zako za tumboni, ili upasi na tajiri hela, unakuja kuikosea Simba.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanafanya hivyo na kusababisha baadhi ya wachezaji labda kutopewa nafasi ya kucheza kwenye michezo ya Simba.
Hizi hasa ndo zinaanza taratibu hivi. Taratibu unavyoona hivi. Unashangaa Mpanzu achezi, mara Luemba anakuja kucheza na sijui mechi moja mbele, mara si unaona tu vitu makelele anaanza chini kwa chini. Na ndio maana tunasema uongozi wa Simba atakuwa ukemee hiki kitu. Kila mwana Simba, yani uongozi wa Simba ukemee hiki kitu kinachotembea chini kwa chini. Tuachane nazo hizi propaganda, tuachane nazo. Jayrutty ni mzabuni wa Simba, Mo ni mwekezaji wa Simba. Mchezaji akileta Jayrutty kaleta kwa ajili ya Simba, akimleta Mo kaleta kwa ajili ya Simba.
So hayo yote ni maoni ya jana baada ya mchezo kutamatika. Tumeweza kumsikia Dominic Salamba, pia tukaweza kumsikia Mandale. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye ametoa ya moyoni namna ambavyo kinavyoendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Maoni yako ni nini? Basi share nasi kupitia peji zetu zote za mitandao ya kijamii Bentv Media, lakini usisahau kusubscribe kupitia Bentv kwenye upande wa YouTube. Comment yako ni ya muhimu sana, tunahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hapo ulipo basi unapata kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Asante na nikutakie siku njema, tutakutana katika video zinazofuata exclusive mbalimbali.